Na hii ni simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, sehemu ya 18, na msimulizi wako Lee. Tunaendelea. Hebu tuiangalie nyota ya Simba, kwa lugha ya kigeni inaitwa Leo. Hii ndiyo nyota iliyosababisha machafuko na umaarufu duniani kote. Ni nyota inayosumbua watu wengi sana bila kujua, nyota inayotawala Julai 22 hadi Agosti 22. Viongozi wote duniani waliwahi kuvuma na kutawala na kisha wakasikika walikuwa na nyota hii ya Simba. Wenye hii nyota lazima wawe watawala katika eneo hilo, au sio? Kama mtoto basi kwenye familia lazima tu atakuwa na sauti kuliko ndugu zake wote. Labda niwape mfano wa watu maarufu duniani. Kuna Bill Clinton, yeye aliwahi kuwa rais wa Marekani, alizaliwa Agosti 19. Barack Obama Agosti 4, Napoleon Bonaparte Agosti 15, Neil Armstrong Agosti 5, Kobe Bryant Agosti 23, Michael Jackson Agosti 29 ya mwaka 1950, Lady Madonna Agosti 16. Wengine ni kama Halle Berry Agosti 14, Magic Johnson Agosti 14, Mama Teresa Agosti 26, Fidel Castro Agosti 13, Malkia Elizabeth Agosti 4, Yasser Arafat Agosti 24 na wengine wengi sana. Kiufupi, wengi wenye nyota hii huwa watawala maarufu na wasumbufu katika hii jamii yenu ambayo mnayoishi nyie huko duniani. Kwa upande wa ndoa sasa, mwanamke mwenye hii nyota huwa mtawala kwenye ndoa yake, labda kama ataolewa na mwanaume mwenye nyota ya mshale. Kwa kawaida watu wenye nyota ya mshale wanakuwa na kinga kubwa sana kutoka kwenye nyota mbalimbali. Hapa nataka kusema wazi kwamba binadamu wengi hamjui kuishi kwa kutumia nyota zenu, especially kwenye maisha ya ndoa, hasa nyie watu weusi. Ndio kabisa, ndugu msikilizaji, hasa sisi watu weusi hatujui kuishi kwa kulingana na nyota za wenza wetu. Sisi tunaangalia vigezo vyetu kwamba sijui mtu awe na pesa, sijui mwanamke awe na shepu. Jamani, tuendelee na simulizi. Lakini kama binadamu mngekuwa mnajua kuishi kwa kufuata nyota, mngeepuka mambo mengi sana. Mwanaume mwenye nyota ya mbuzi asije akafunga ndoa na mwanamke mwenye nyota ya simba, kwa sababu hawatawezana. Ndoa zenu siku hizi zinavunjika sana kwa sababu wanandoa hawakubaliani au nyota zao haziendani. Hili swala la nyota za wanandoa kutoendana ndio husababisha ndoa kuingiliwa na ushetani na zinavunjika haraka sana. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nyota na wanandoa. Hata siku ya kufunga ndoa pia lazima ihusiane na nyota. Ndoa za kufungwa mwezi Oktoba si imara kama ndoa zinazofungwa mwezi Novemba. Lakini mwezi wenye ndoa zinazodumu ni mwezi Januari. Ingawa tunaona kwa kule duniani kwenu mwezi Januari watu wengi hawafungi ndoa kwa kisingizio cha kwamba maisha ni magumu na huo mwezi unakuwa na mambo mengi sana. Yale mambo mengi na hayo mambo tunayafanya sisi huku mashetani ili binadamu msifunge ndoa mwezi Januari, kwa sababu ndoa zenu zisije zikadumu. Kwa upande mwingine, nguvu ya nyota hii katika utawala huonekana pale ambapo mtu mwenye nyota ya simba anatawaliwa na mtu mwenye nyota ya samaki. Hapo hapo hapata kalika. Migogoro na uasi vitatokea. Baadhi ya viongozi duniani waliwahi kupinduliwa na watu wenye nyota ya simba kwa sababu hawakuwa na nyota hiyo. Walikuwa na nyota dhaifu sana. Kwa mfano tukiangalia pale duniani mwaka 1978 Milton Obote alikuwa na nyota ya samaki, alipinduliwa na bwana Idi Amin Dada. Umeona bwana? Kabla sijaendelea mbele na lile darasa nililolikuta kule kwa viumbe, napenda kuwajulisha kwamba kila binadamu ana nyota yake inayoambatana na maisha yake ya kila siku. Basi kabla sijaendelea mbele kuwasimulia lile darasa nililolikuta kule la mashetani kuhusiana na nyota na binadamu, napenda kuwajulisha kwamba kila binadamu ana nyota yake inayoambatana na maisha yake ya kila siku. Na nasema hivi kwa sababu nilimsikia yule kiumbe akisema hivi, unajua kama binadamu wote kule duniani kwenu wangejua uwezo wa nyota zao, wangekuwa wanafanya makubwa sana, lakini hamna kitu kwa sababu hawajui lolote lile. Kila binadamu anayezaliwa na mwanamke ana nyota yake inayomwangazia, na hata yule nabii wenu yeye alizaliwa akiwa na nyota yake. Hata maandiko yanasema hivyo, hiyo nyota ikana upande wa mashariki. Ila Yenyewe na ile yenyewe inadhihirisha kwamba kila binadamu anakuwa na nyota yake, na kwa kawaida hii nyota inaonyesha tabia, karama au dhumuni la mtu kwa nini alizaliwa. Lakini wapo binadamu ambao nyota zao huchukuliwa, na inapotokea hivyo yale yote yanayohusu nyota ya yule mtu yanapotea katika maisha yake. Kuna tofauti kubwa sana kati ya elimu ya kawaida na elimu ya nyota. Kila kukicha, swala la elimu si la nyota, na nyota binadamu haipatikani shuleni au vyuoni. Ndio maana wapo watu wengi sana binadamu wana elimu kubwa lakini hawana mafanikio katika maisha. Wapo binadamu wana elimu kubwa sana lakini hawana mafanikio katika maisha kwa sababu hawajui kutumia nyota zao au hawana nyota za mafanikio katika maisha yao. Nyota pekee ndiyo inaweza kumfanya binadamu awe na maisha mazuri, binadamu awe mtaalamu, binadamu aendelee katika nyanja mbalimbali. Nyota huweza kumpa akili binadamu ya ziada ndani ya akili yake, akawa anafanya mambo ambayo wengine wanashindwa kuyafanya. Lakini nyota hiyo hiyo ndiyo inaweza kumfanya mtu ang'ae na kuonekana zaidi mbele za watu. Siku hizi binadamu wengi kule duniani wanahangaika kuanzisha biashara mbalimbali na kubwa tu, wanakopa mikopo mikubwa kwenye benki, lakini hawaoni maendeleo yoyote zaidi ya kudidimia, kwa sababu nyota zao zinazowaongoza zimezolewa na wabaya wao ili wateseke. Wapo binadamu wenye utaalamu wa kuchukua nyota za watu ili wazitumie kwenye biashara na wao wafanikiwe. Je, kuna mwenye swali kabla sijaendelea? Aliuliza yule kiumbe. Mimi nilinyosha mkono. Akaniuliza, wewe unasemaje? Alafu najua kule duniani wanadamu nduguzo bado wanaomboleza kifo chako. Nikamjibu kwamba sijui. Ndiyo, hivyo nilivyokuambia, leo mchana ndiyo jeneza lako linaandaliwa ili ukazikwe. Mimi? Ndiyo wewe. Lakini sidhani kama utazikwa kwa muda huu. Lakini kama sidhani kama utazikwa kwa muda huu tunaouendea wa nusu siku. Lakini sidhani kama utazikwa kwa muda huu tunaouendea wa nusu siku. Je, ni muda gani huo wa nusu siku? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 19 ya simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee. Je, ndugu msikilizaji, nusu siku inamaanisha nini? Tukutane katika sehemu ijayo.